Harmonize ni moja kati ya wasanii wakubwa sana kutoka nchini Tanzania. Star huyu ukubwa wake katika muziki unatokana na juhudi zake katika sanaa ya muziki, na Harmonize amekuwa akipambana usiku na mchana kuhakikisha anaukuza muziki wake katika kufikia level ya kimataifa na kuwa kubwa zaidi. Harmonize leo ameamua kupima virusi vya ukimwi na kuyaweka hadharani majibu yake baada ya kipimo hicho kuonekana. Najua mastaa wengi sana wamekuwa wakifanya kitendo hiki, na hii ni kuhakikisha tu wanahamasisha mashabiki zao wengi hasa katika swala zima la kupima VVU kwa maana ya virusi vya ukimwi na kuzijua afya zao mapema. Sasa Harmonize hakufunguka moja kwa moja sababu kubwa ambayo imempelekea yeye binafsi kupima afya yake, lakini kwa haraka haraka tu nadhani sote tunajua kuwa kila mmoja anapaswa kupima na kuijua afya yake, kwani ukijua afya yako ni rahisi zaidi kuithamini na kuijali afya yako. Ukilinganisha hapa kati, Harmonize amekuwa anahusishwa sana na wadada mbalimbali kudate nao, akina Kajala, akina Video Vixen, wengi sana ambao amekuwa anahusishwa nao kuweza kudate nao. Sasa najua kila mmoja anatamani kujua majibu aliyoyapata Harmonize baada ya kupima virusi vya ukimwi. Sitaki kuongea sana, hebu naomba nikuonyeshe pia a short pics ambayo ameichapisha kupitia kwenye Insta story yake mwenyewe akiwa amebebanisha majibu ya Harmonize katika ugonjwa hatari wa virusi vya ukimwi. So far so good. Unaona hicho? Hicho ni sehemu ya kipimo cha 4A ambacho kinaonyesha mstari mmoja, maana yake yuko negative. Kama kingekuwa kinaonyesha mistari miwili, maana yake kingeonyesha yuko positive. Ukiwa negative maana yake hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi, na ukiwa positive maana yake unayo maambukizi ya virusi vya ukimwi. So kwa mujibu wa majibu kutokea kwa Harmonize na jinsi kipimo ambavyo kinaonyesha ni kwamba Harmonize yupo salama kabisa, hana maambukizi ya ukimwi. Wewe pia kama shabiki nambari moja wa Harmonize, na kushauri uende ukapime ili uijue afya yako. Kumbuka kuwa na afya bora na afya imara, na afya yako ikiwa imara, basi ni rahisi sana kutimiza ndoto zako na kufanya wewe mwenyewe jambo ambalo wewe unakuwa unalihitajia zaidi. Naomba niwape faida kidogo wale ambao hawafahamu nini maana ya ukimwi. Huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi hatari ambavyo hushusha kinga ya mwili kwa haraka zaidi ndani ya muda mfupi. Endapo kama mtu atapata ugonjwa huu, basi itakuwa ni rahisi sana kupata maambukizi ya magonjwa mbalimbali kutokana na kushuka kwa kinga ya mwili. Wewe kama shabiki wa Jeshi Konde Boy mkubwa zaidi wa Harmonize, unadhani kwa nini Harmonize ameamua kupima ukimwi? Ni kwa sababu ya kuwa kwenye mahusiano na wanawake wengi katika siku za hivi karibuni, ama ni utamaduni wake tu ambao yeye ameamua kuweza kwenda kupima na kujua afya yake kwa namna gani ambavyo inaweza kuwa imekaa zaidi? Niandikia maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Majibu ya Konde Boy, Mungu wangu. By the way, Harmonize amepima ukimwi na majibu yake yanashangaza kwelikweli kwa sababu hayuko positive, yani hana maambukizi na yuko negative.